Ndani ya Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim mwana wa Traore, bado tunaendelea kuangalia mambo kadha wa kadha na mtaalamu wetu huyu Ibrahim mwana wa Traore. Na leo tena nina taarifa nzuri sana, nina taarifa moja nzuri. Endelea kukaa hapo. Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena. Kwa majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo ya Afrika na mambo mengine. Naomba uweze kujiuliza, je, ni nini kitatokea iwapo mataifa ya Afrika yataamua kujitenga na ulimwengu wa magharibi? Je, tutakufa njaa? Hatutaweza kuendelea kwa sababu ya watu ambao wamekuwa wakisema kuwa sisi bila ulimwengu wa magharibi au bila wazungu hatuwezi chochote. Kuna watu wamekuwa na akili za namna hiyo kuwa Waafrika tulikuwa wajinga tu, manake ni mpaka sasa ni wajinga tu, manake hatuwezi bila wao. Lakini nikwambie hili limekuwa tofauti sana kwa Ibrahim mwana wa Traore pale alipoamua kwa moyo wa dhati kumwambia Mfaransa, fungasha virago vyako na uende kwenda mwana kwenda, na usiwahi kurudi tena hapa na usiwahi kuonekana hapa. Limewezekana. Sasa anayepata shida sio Ibrahim Traore, wanaopata shida ni Ufaransa. Nilikuwa nakuambia hapa juzi kuhusiana na jambo moja kumhusu huyu mwamba Ibrahim Traore kwamba ameweza kununua magari ambayo tunaita mobile clinics, kwa sababu ana mpango ndio wa kujenga hospitali hiyo Burkina Faso yote pamoja na vijijini, lakini kwa sasa wakati anaendelea na mpango wa ujenzi wa hizo hospitali amenunua mobile clinics, magari makubwa ambayo ndani yana kila kitu, kwa sababu haya ndani yana friji, refrigerators, haya ndani mle kuna iPads, I mean tablet, sorry, kuna tablets, lakini umo ndani pia yani kwa ajili ya kuhifadhi chanjo, umeona. Lakini magari haya mafriji kwanza yanatumia sola, lakini pia yanatumia na mengine yanatumia umeme, lakini pia vile vile na majenereta pia amenunua. Lakini mind you kuwa kumbuka, Ibrahim Traore amejiondoa kwenye mikono ya mkoloni Mfaransa, anajitegemea. Okay, huku tunaambiwaga misaada lazima tupewe na IMF. Aliwatimulia pale IMF, aliwaambia IMF ondokeni. World Bank amewatimulia mbali. Sasa swali limebaki, huyu mwamba anapata wapi hizi fedha? Na fedha ziko ndani ya Burkina Faso, kasoro tu uongozi ndio ulikuwa tatizo. Ndio maana nakwambia good governance is everything. Uongozi bora ni kila kitu. Narudi kwenye kauli ya Chinua Achebe, tatizo la Afrika ni uongozi, sio kitu kingine. Kwa hiyo sasa huyu Ibrahim Traore ameonyesha kuwa hata bila ulimwengu wa magharibi bado tunaweza. Tunawezaje? Kwa sababu kuna ulimwengu wa mashariki, ulimwengu wa mashariki ambao haupendi kumwonea mtu, viongozi ambao wamechoshwa na rushwa duniani, viongozi ambao wamechoshwa na vurugu zinazoendelea duniani, viongozi waliochoshwa na mauaji yanayoendelea duniani. Naenda kaangalie kule huko upande wa mashariki ya kati, Myahudi yuko pale anaendelea kuchinja watu, na bado watu wengine wanaendelea kusema huyu ndio sawa, akifanya hivi ndio sawa. Sasa ulimwengu huu wa mashariki umechoka na mambo ya aina hiyo, umechoka na ujinga wa namna hiyo. Ndio maana sasa anapopatikana kiongozi mzuri kama Ibrahim Traore, unaona wote wanakuja kumsupport. Sasa ni kuwa Venezuela imetuma jeshi kwa ajili ya kulinda Burkina Faso au kuilinda mipaka ya Burkina Faso. Juzi nilikuambia kuhusiana na Cuba kwa sababu nilisema hapa, kumbuka Venezuela, Cuba pamoja na Argentina, hawa miamba walikuwaga ni warlords, mabwana wa vita, miungu wa vita. Ukiongelea Cuba kulikuwa na mtaalamu alikuwa anaitwa Fidel Castro. Ukiongelea Venezuela kulikuwa na mtaalamu alikuwa anaitwa kwa sasa ni Nicolas Maduro. Alikuwa anaitwa nani tena jamani, mbona jina lake linanitoka? Okay, nitakumbuka tu jina lake. Okay, haya, ukija upande wa nini Argentina, mnamkumbuka Che Guevara.
Che Guevara, mtamkumbuka. Hawa walikuwa ni mabwana wakubwa, majenero wakubwa kwa vita. Sasa manake historia ukijaribu kuifuatilia inakuwa iko hivyo. Okay, nimemkumbuka wa Venezuela alikuwa anaitwa Hugo Chavez. Hugo Chavez na ndio hivyo. Sasa Venezuela imetuma jeshi kwa ajili ya kumlinda Captain Ibrahim Traore in case kwa tishio lolote la vita. Maana angalia hapa, sio Faransa tu. Msikia mpango wa ECOWAS pamoja na Umoja wa Afrika. Kwa wanataka waende wakavamie Umoja wa Sahel ili wawarudishe kwenye Umoja wa ECOWAS, kwa sababu wanasema hawa wamepindua hizi nchi na sisi ECOWAS ndio tunaonyesha mfano bora wa demokrasia. Kwa maana yake wanatuharibia sifa ya kuonyesha demokrasia. Which democracy are you talking about? Demokrasia watu wanakufa njaa. Demokrasia watu wanakufa na magonjwa. Demokrasia vijana hawana kazi, hawana ajira. Demokrasia usalama hamna. Maana huo ukanda wa Saheli wote huo mnakumbuka ndugu zangu, ni usalama haupo kabisa, lakini bado viongozi wa ECOWAS wanasema sisi ndio watu tunaoaminika kwa demokrasia, kwa hivyo lazima tuende hata kwa nguvu tukapigane ili tuweze kurestore mamlaka ile ya kiraia. Ndio maana haya mataifa makubwa sasa yamejitokeza kama Venezuela kwa mtaalamu Nicolas Maduro kwa sasa hivi ndio yuko hapo, lakini pale Cuba pia na anaitwa nani yule rais naye nimemsahau jina, kwa sababu zamani zile ndo walikuwaga hivyo wale ma warlords ambao nimekuambia. Lakini hapa sasa namuongelea Venezuela kwa sababu kumbuke Korea Kaskazini, Venezuela, China, Irani, Urusi, hawa ni watu wako kitu hiki, wako kitu kimoja. Kwa ndo maana unaona hata juzi juzi hapa wameenda kufungua ofisi za BRICS hapo nchini Burkina Faso, kwa sababu Ibrahim Traore wamemkaribisha rasmi huko nini kwenye umoja wa BRICS. Lakini angalia namna mambo yanavyoenda. Hawa ni mataifa ambayo waga hayapendi utapeli, hayapendi ujambazi, hayapendi kuona mtu anaonewa. Ndio maana wakimuona mzalendo wa kweli ambaye sio mla rushwa, wakimuona kiongozi Afrika ambaye kama hivyo walivyomuona Ibrahim Traore, wameona huyu ni mfano mzuri, hawaoni shida kuwekeza. Lakini sasa viongozi wetu wako bize na matapeli wa nje, wako bize na watu ambao wanakuja kutunyang'anya mali huku wakidai kuwa wanakuja kutusaidia ni misaada. Aliwahi kuongeaga Comrade John Joseph Magufuli kuwa hii sisi hatuna shida na misaada yao wanayotusaidia. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu hawana nia nzuri na sisi, lakini kuna watu wenye nia nzuri wa kusema okay, mimi nitakuja nikusaidie. Ndio maana unaona mataifa yote ambayo kwa sasa yanamsapoti huyu mzalendo wa kweli Ibrahim Traore. Ndio maana unaona watu wanapiga hatua, ndio maana unaona Traore anapiga hatua pamoja na huo ukanda wa nini, ukanda wa Sahel. Ndio maana nimekuuliza pale mwanzo, je, unadhani kuwa mataifa ya Afrika yakijiondoa moja kwa moja yakivunja mahusiano jumla ya milele na haya mataifa ya magharibi, je, wadhani kuwa mataifa ya Afrika yatapata shida? Sio kweli. Watakaopata shida ni mataifa ya magharibi. Ndio maana wametung'ang'ania kama ruba, wametung'ang'ania kama kupe anavyong'ang'ania kwenye ngozi, kwa sababu wao ndio watakaopata shida. Angalia haya mataifa matatu kujiondoa, haya mataifa yaliyounda umoja wa Saheli wa kijeshi, jambo ambalo halijawahi kuwezekana, lakini hawa miamba watatu wameweza. Kanali Assimi Goita, Captain Ibrahim Traore na General Abdourahamane Tchiani wameunda umoja wa Saheli. Maana walipojiondoa, kumbuka Ufaransa walianza kulaumiana. Walipojiondoa tu na kumkatia Ufaransa ile bomba lilo connect kule la unyonyaji, walipojiondoa tu ndio kwa mara ya kwanza tukaanza kushuhudia mgao wa umeme katika taifa la Ufaransa. Kwa hiyo hasara haitakuwa kwetu, isipokuwa tumekuwa nini? Tumekuwa brainwashed. Ndio maana Ibrahim Traore anajaribu kutukumbusha kuwa sisi tunaweza. Nakumbuka hizi kauli za ndugu yetu John Joseph Magufuli kuwa we can do it, tunaweza na tunaweza kabisa kufanya. Kwa ndio maana hii ndio taarifa ambayo mpenzi mtazamaji Mwana Ukuu wa Mwafrika nimeona nikuletee mtaalamu Nicolas Maduro ambaye naye ameshinda uchaguzi, kwa sababu kulikuwa na uchaguzi dhidi ya yule kibaraka Gonzalez, lakini ameweza kushinda. Nicolas Maduro ametuma kikosi kuja kumwekea ulinzi Kuliwekea ulinzi taifa la Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim mwana wa Traore. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia na asanteni sana kwa kuendelea kutuamini. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amina.